Ibada, waliokuja ibada. Aisha. Oh, toa hiyo. Clap your hands as you break the spirit of poverty in your hands. Clap your hands as you break it. For you, you know. Kesha la bakopa. Laana ya watu waliokufa bila kupata pesa, watu waliokufa bila kuwa tajiri, wamekamata akili yangu, kamata mikono yangu nisiweze kutoa leo. Leo ashakata kata katalila kasikiti paka kusika sandama kashiraba. Kata laana ya ukoo, kata madhabahu ya kwenu ya watu waliokufa bila utajiri, ili wanakuzuia kutoa, wameingia kwa akili na kwa mikono. Leo watu waliokufa bila kuwa na kanisa kubwa, waliokufa bila kununua mashamba na kuendesha magari, ewe roho, nimekukamata kwenye anga. Fire! Unanikutanisha na watu ambao hawezi leta hatima, hawezi penya, hawasonga, hawezi inua. Leo 2025, piga hiyo makofi. Clap your hands as you remove. Ukikataa kuomba, kuna siku moja utanikumbuka. Kasa kata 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 kasiri posikidi. Yes, aliyenisema ni hapa kanisa la JRM, we pray. We don't play catwalks here. We don't play catwalks here. We don't play catwalks here. Kama ulikuja ibada, ulikuja kuomba. Wachana jirani yako. This is your life. Ewe mikono, watu wa kwetu waliokufa hata bila magari, roho za watu wa kwetu waliokufa hata bila mali, waliozamuka kwenye anga, hata waiendelea leo. Fire! Inua sauti yako, kataa, kataa madhabahu, kataa roho ya umaskini, kataa. Ukikataa kuomba utaomba siku moja. Yeah. Chochote kimeshika anga, chochote kimeshika madhabahu, roho za ukoo, catch fire. Sijui nani amekuja ibada, sijui nani amekuja ibada, sijui nani amekuja ibada, sijui nani amekuja ibada. Anasema, Baba, nimekuja. Waliofikiria ya kwamba sitasonga, waliosema hautasonga, piga hiyo mikono. Waliosema Wakatuma kwenye anga. Wewe basi toka. Don't waste our time here. Hatuna haja na kalongolongo. Kasa katabalu. Asi. Kasa katabala bala bala. Hallelujah. The God that understands our destiny. Ng'oyo. Watu waliokufia mijini bure. Watu waliokufia mashambani bure. Roho za watu waliokufia mashambani bure. Arabababababababa. Ng'oyo roho iliyokamata akili, inakamata mawazo. Nashika anga hii. Oh, neno lako linasema, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for my sake he became poor, that I may through his poverty might become rich. Nasikia upako, nasikia upako. Ondoa hiyo roho kwa mawazo yako iliyoshika akili yako. Unaonanga tu maskini, iliyoshika akili yako, ondoa kwa akili yako. Wangapi walikuja ibada? Warfare hiyo inaenda katika jina la Yesu, haitaachilia. Hawezi ondoka kaya. Watoto wa nyumba hii, riches is your portion. Riches is your portion. Asakata kata kata kata. Kosekete kete kete kete. Kata hiyo. Mali imeshika akili yako, kataa. Piga makofi ukikataa. Piga makofi ukikataa. Iondoe kwa akili yako. Roho na nikitoa. Nani kama wewe Yawe Mungu wangu? Ah!
Hakuna,
Seka paka sakatela pakole.
hakuna, hakuna.
We! Nani alisema Jerusalemu hakuna wazungu watakanyaga? Nani aliyesema in Jesus Restoration Ministry there will be no sponsors, there will be no donors? Today nachukua mamlaka kinyume cha nge na nyoka waliosema, waliokiri, wakanena, waliopo na walioenda. There shall be no donors, there shall be no sponsors. I cast that spirit out, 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 out. Poverty, go! Poverty.
Oseketeketekete. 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 Enda wekea ule aliyepiga magoti chini mikono. Ako pale mbele. Yule yule. Ng'oa hiyo. Ocha kata kata kata. Ose! Out, out. Inaenda hiyo. Inaenda hiyo. Inaenda hiyo. Inaenda hiyo. Wekea mikono. Oh, ba, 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 ba. Kasekidigidigi. Waliokuja ibada. Asakatakata. Osekete. Sijui nani alikuja maombi? Nani alikuja kukataa? Jesus, you are made poor. Lewis Mukoya to become rich. Usakatakataka. Asa. For you know the grace of our Lord Jesus Christ. Although he was rich, he was what? Ondoa kwa akili yako. Weka mkono kwa kichwa chako. Ondoa mawazo ya kimaskini. Put your hands on your head now. Remove every mind of poverty. Remove every mind of poverty. Every mind of poverty. Remove every mind of poverty. Chinene, prophesy for yourself. Mind of poverty, come out of my life. Bow, bow, bow. Fire! Weka mikono yako kwa kichwa. Ondoa mawazo ya kimaskini. In the book of Aseke. Asekede gede gede. Asekede gede gede gede. Osekede gede gede. Ah. Ninaondoa every mind. Hallelujah. Hallelujah. Anaitwa Mungu wa urejesho. The God of restoration. Sasa achilia hapo. Anza kujitangazia. I receive the riches of Christ. Tabiri utajiri kwa mikono yako sasa. Jinenee utajiri. Can I see somebody prophesy for yourself? Na jinenea utajiri wa magari, wa mashamba. Jinenee utajiri mijini na mashambani. Fungua mikono yako mbele za Baba, jinenee. He became poor. Asakatakata. Kashika palaparila. Osakatalila. Osakatalila. Osege. Jinene, mtu ajinene. Nenea Mikono yako, mashamba, magari, pesa, promotion, kazi nzuri, mshahara mzuri, mapato mazuri, hiyo inaenda haibaki hata moja. Mkicheza keyboard munaimba, munaomba. Baba weka usikidigidigidi asikidigidigidi isikidigidi asikidigidi asikidigidi asikidigidi. Baba utajiri Baba jua unaweza, jua unaweza Baba. Ah! Wewe jua unaweza. Mikono yako hiyo. Nasikia, weka mikono yako miwili kwenye tumbo lako. Weka mikono yako miwili kwenye tumbo lako. Endelea na hiyo beat mpaka saa kata nini. Weka tu mikono yako miwili kwenye tumbo lako. Anga ifunguke. Watoto wa nyumba hii, God has given me the grace, and I have just come to speak to you by the grace of God and to tell you no, poverty is not your portion. Poverty is not your portion. You are not born to die poor. Every curse of poverty, break now. Eka mikono kwenye tumbo. Tasikia anga ikichomoka mikono, tumbo likiwaka moto. I break the curse of poverty from their belly. Karabasika pakotolidi. Zakata kapalaridaba. Jesus, you have given us a revelation. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, Yet for our sake you became poor, that you through your poverty might become rich. Some of us, Lord, we were born in deep poverty, like the Macedonian church. Lord, teach us how to give so that we break the curse of poverty. From our belly, any generational spirit following us, catch fire. Release the destinies of men and women. Weka mikono kwenye kichwa chako. I speak over your mind. The Bible says in the book of Romans chapter number 12, may you be renewed of your mind. Lord, let our mind not be a hindrance for us not to give. There is nothing like financial breakthrough. The language of finance is giving. Lord, from our minds to our belly, we receive the mind of Christ. That even though he was rich, but for our sake, he was made poor. Thank you for the Nairobi Pipeline Church. Thank you, Lord, for the revelation. Release your abundance in our hands. Weka mikono yako pamoja vile nimefanya yangu hivi. Receive by the grace of God from the abundance. From today, whatever God is going to put in your hands, give it, because it does not belong to you. Obedience is more than a sacrifice. Mwambie Bwana, nitakuwa mtiifu kwako. Just speak. Kitembea pole pole ukimwambia Bwana, nitakuwa mtiifu kwako. Nitakuwa mtiifu kwako. Niguse. Ten. Rakazika pakala. Kozaka pakosia. Kozika pa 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 pa. Somebody aniimbie. Aniimbie you came from heaven. Alabakadila baba. Na ya hewa ambayo Yesu alipulizia mitume. Kalalama. Sila kuja hapa. La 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 la. Oh, shika hiyo mikono wangu na mikono yako miwili.
Heaven is open to you. No amount of limitation and intimidation will limit your boundaries. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood. Oh, something is happening in the realm of your spirit. And there is a God that understands our destiny. He knows our heart. There is a word. Amen. There is a word that you spoke. Kuna neno ambalo uliambia mama yako. Kuna uliambia mama yako mzazi neno la uchungu. You had a pain, and when you had a pain, you spoke and you told your mom face to face. Neno ambalo uliongea kwa mama yako, that word changed everything in the realm of the spirit. There is a word that you spoke to your mom. Ukamwambia. You know, sometimes we are men, we can forget. But there is a, just kneel down. There is a word that you spoke to your mom. Ukaambia mama yako neno. Na ulipoambia mama yako neno, mbingu ikasikia. Mbingu ikasikia. Mbingu ikasikia. Mbingu ikasikia. Father, I confirm that what he spoke to his mom has opened him this door. Huwezi ondoa mama na mzazi kwa umaskini, kwa aibu baki. Kawaida mambo yamebadilika. The Lord who understands your destiny has sent me to confirm the word, because heaven is open now. As you enter in 2026, anything miraculous can happen. Anything. In fact, there are almost 3 doors that are opening up. Three doors that are opening up. Sina shida, umekuwa wa baraka kwangu. Sina shida hata ukipaa ndege kwenda kuishi venye utaishi. You are a pillar in this ministry and in our family. Heaven heard what the Lord. Mbingu ilisikia kile ulichoambia mama yako. Father, I give you praise. Thank you for Silas. Thank you for the confession that he made to his mom. Amen. Let's have our seats. God bless you. Kuja, kuja, kuja. Achana na viti, kuja wale ambao karibu na Mama Dailes. Just come. I serve a God that I know very well. And me, I don't doubt God. Sijawahi kuwa na shaka na Mungu. I have never prophesied in my life whatever I speak. Your marriage is in ICU. Your marriage is in a limbo. Your marriage, because of the things that you don't know. They are hidden to you, but they are ours. They are open. Kneel down, daughter, just kneel down. Can Somebody stretch his or her hand towards this lady. There is a God in heaven, the God of restoration. I know him. I know what he can do. And I know what he has done for generations. There is a daughter's mama. There is an altar, madhabahu yanayopigana. Amen. God bless you. Enda utulie chini. Kuna mambo sio ya kuongea. Mwana wa nyumba hii one, kama ulikuja bila sadaka, from today that this be your last day to come in the service without an offering. Wengine aliniambia mimi sina sadaka, nilikaa nyumbani. Wewe, this is the last day you come without an offering. Ambia mume wako, ambia mke wako. Let's learn the principle of receiving. Number 2, learn to grow in giving. Me in particular, me I don't give tithe. Mimi sitoangi fungu la kumi. Nilipita hiyo viwango. Ananipatia na paa napeana. Nitakufundisha viwango by God's grace. Then Mungu atakusaidia. Mtu anakuambia oh, kwa sababu anajua anaenda kwa mganga. Mganga ni nini? Mganga ni vitu vitatu: sadaka, maneno na madhabahu. Vitu pekee yake. Titus, kemea roho ya ukemee, kwa sababu wewe ni mtu mzima, wewe si mtoto kiroho. Kemea roho ya suicide, kujinyonga. Kujinyonga hii sawa. Taongea tukimaliza ibada. Kujinyonga si lazima uone hanga hapa hivi. Mtoto wa nyumba hii, nimechukua ibada hii yote because inside of me I felt nikitoka kwa nyumba kuanzia jana, go ndaambia wanangu, kwa sababu kesho ya mtu is hidden in what he is doing today. Dada moja aliniambia siku moja, akaniambia unaniona hivi, hii ni January 2025. Huyu CPA mwenye ulikuwa unazoea yeye, huyu amekuja mwaka huu na pembe. Amekuja na nini? Pembe. Huyu mwana ni wa inuka Naomi, inua mkono. Huyu ni mwana wa nyumba ya urejesho. Inuka tusimame. Huyu ni mwana wa nyumba ya urejesho. Ametoka kanisa la Busia, amepata kazi Clarion Hotel hapa. Siku moja mume wake akamwambia, njoo kuitewe, takuua. Nimemuona nikashangaa. Hakuanga hivi, yani vile mnamuona hivi, hata sasa ni mrembo. Ni mrembo kuliko malaika wa Busia. Yaliyekwesa matamani Masai, mwana wa nyumba hiyo hiyo nasema. Mume wake alimwambia nitakuua wewe. Akakaa chini akajiuliza, ai, ni Kuuawa, kama ni ndoa wacha niache. Mpaka hapa Clarion Hotel. Na kwa neema ya Mungu mwezi huu atakuwa anapanda ndege anaenda Malaysia. Sasa kama angekaa hapo kutetea ndoa na kukaa hapo na akufe, huyo huyo anaitwa Naomi, si mgeni. Sasa kama sina shida, amekuja hapa jana kwa sababu anakaa Ngong. Sasa nikamwambia kuja ujue kanisa. So that akitoka sasa na atakuwa akija. Atakuua. Mtu akikonfess atakuua, atakuua. Atakuua. Kuja kwa kusema izindo, izindo, izindo. Sema hiyo vitu vyako vya izindo. Biblia inasema Yesu alitukufia msalaba. Na Yesu alifanya nini? Aliwafanyia nini? Na unaongea na wakati ulikuwa mdogo ulichukua maharagwe ukaingiza hapa mpaka wakatoboa. Utaongea easy aje. Learn to give. Tuko pale na buy goods and tea. Weka sada pesa mzuri. In fact, nataka hiki kapo ifanye tu mwaka by January next year. Hivi vitu hakuna. Wewe kuja tu na 5 bob yako weka hapo tukiangalia hivi. Ndio tuone vile unafanana kama 5 bob. You bring. Tuweke conference kwa ukuta. Weka kwa tili hapo pesa. Wekanga sadaka mzuri. Wacha kujanga kanisa na sadaka peke yake. Naweza itisha, uliza hao wanajua. Naweza itisha wakati wote pesa. Na inafungua anga yako. Don't only come. Wacha kuwa kama Elizabeth. Hata akitoka university vile amekuja, anajua hapa lazima handyman mpaka nitausi yako bulongo. Wacha hiyo vitu sasa, wachana nayo. Kuja tu hata kama hutauza. Hakuna kitu baba wewe sema. Sasa learn to give. And let me tell you, when you come ukiwa una noti ya 1000, na noti ya 500, na noti ya 200, na noti ya 100, na noti ya 50. There are 5 denominations in Kenya. 5 denominations. 1,000, 500, 200, 150 bob. Those are 5 denominations in Kenya. What don't train you? Wacha kutrain mkono yako ukiingiza ikichomoa hivi na inajua kukalculate ya kuwa mtoto ile siku au okay, sitaendelea. Mwaje nipumzike. Tangaza wacha kupenda kwa